Vipi? Najua mmenimisi sana sababu long time sijatia kipindi huko. Maana siku hizi nimekuwa nikipiga sana back to back. Hivyo ubize unachangia kuweza kuchelewesha content. Ubize ndo unachangia. Lakini leo niko na 90D hapa. No, niko na D80. Nitafanya niite 90D kwa sababu nimechukua lenzi ya 90D kuiweka hapa. Yes, D80 ni moja kati ya kamera nzuri sana. Hiyo lazima niwaambie. D80 ni moja kati ya kamera nzuri sana. Na hii sijaficha, na hata mimi niliwaambia bado ipo kwenye soko. Unaona hii kamera ina zaidi ya miaka 6 iko hapa. Inatumika na inapiga kazi. Kwa nini? Hii ilinunuliwa ikiwa ni genuine. Mtu ambaye nilimletea hii kamera nilinunulia 2009 sijui 20, kitu kama hicho, ni kitambo. Ili kamera ilitoka Marekani, ilikuwa haijafunguliwa kwenye box, kwa ni genuine. That's why unaona mpaka leo inachakaa na ubora wake. Kuna mtu anaweza akasema kipi ni bora, kamera ndo bora au yule anayetumia kamera ndo bora? Kiukweli hakunaga picha kali, ila anayepiga picha ndo mkali. Kunaga kamera kali ya video, ila anatengeneza yule anayeshoot video ndio mkali kutoa picha bora. So hii 90D leo nataka nirekodi kipindi. Sijui umeelewa. Moja na hapa kurekodi kipindi ni hii D80, hii 8D leo nimekuja kurekodi kipindi. Lakini kama unapenda kujua kuhusu 90D, gusa hicho kipopo hapo juu, utaenda kuangalia hiyo video. Angalia hiyo video nikichambua, nikielezea kuhusu D90. Ni kamera nzuri sana. Lakini nimekuja kuambia kuwa D80 pia bado ina thamani kwenye soko. Lakini point yangu ni ile ile, nunua kitu kikiwa hakijafunguliwa. Siku hizi kuna michezo mingi sana ya ajabu. Mtu ananunua kamera. Kama mtu kwa mfano niliona clip juzi ya iPhone 16, mtu amenunua ile iPhone 16, kuna jamaa amechukua ile boxi akawa ameweka blower, ile gundi ikaachia, akafungua vizuri, akatoa, akafanya anachokifanya kwenye ile simu, akairudishia, akafunga. Ukijua unakuta ni sealed. So tuweni makini ndugu zangu kununua kamera. So njoo huku uone settings za hii kamera zilivyokuwa ni amazing sana sana. Njoo huku. Njoo hapa, umeona kamera imechakaa lakini ni hatari. Sasa unabidi uguse hapa ili uone. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo hii cha kwanza mimi nataka kurecord video. Video image quality iko raw. Hapa ni kwenye upande wa picha, sina shida napo. Nasogea mbele. White balance ya hapa, kwanza kuja kwenye ISO speed iko sawa. Na rudi kwa menu. Ya, unashuka chini kwenye white balance. Kama wewe sio mjanja kutumia white balance, tumia hapa. Tumia hapa auto. Kama wewe sio ni mjanja kutumia white balance, basi tumia kwenye hiyo automatic white balance. Lakini kama ni mjanja kama mimi, sehemu kama hii inatumia customer, alafu na customer kweli naweka 4800 sawa. Kuna shida. Ukitaka kupata picha nzuri, ina maana unaweza kuchukua kama white balance customer, unachukua picha nyeupe au karatasi nyeupe, unaipiga picha hapa mbele. Ukishapiga picha pap, unaweka, unakuja kuichagua hapa kwenye kuset, unachagua kwenye kuset. Lakini sisi hatuna picha. Kwa mfano nikichagua hii picha, ngoja uone rangi zitakavyokuwa. Unaona picha inavyokuwa ovyo eh? Kwa hiyo haitakiwi, usitumie customer wala usitumie nini, wewe njoo utumie tu hapa. Kama customer wewe tumia no. Back to menu, njoo kwenye balance yako hii ya kawaida, set hiyo, end of story. Kuna hii hapa ambayo ipo hapa, unaweza kama picha iko na nyekundu sana, kama picha iko na nyekundu sana, unaweza ukawa una adjust kupunguza wekundu, labda una shoot kwenye sehemu ina rangi disco, unajua kama tata disco yale, kama sehemu ina rangi ya kijani sana, unakuja unapunguza, unahamisha tu hapo. So huo ndio utaratibu wetu. Toa ya clear, okay, set back, tunaenda mbele. Picture style hapa ndo sehemu muhimu sana. Kwenye picture style ndio kitu bora sana watu ambacho wanatakiwa kijue. Njoo kwenye picture style, Kwa watu ambao mabigina, kuna mtu anatumia auto mpaka leo kwenye kuseti hii kamera. No, usitumie auto. Kuna mtu anatumia standard, usitumie standard. Alafu kuna mtu anatumia hii kamera aliseti, aliweka hii portrait alafu akaenda kuiadjust. Kama unatumia hizi profile, please usi adjust. Kama unatumia portrait, portrait ni nzuri kwa ajili ya picha. Kuna mtu mwingine anashutia video anatumia landscape, please usitumie landscape. Kama unataka kushutia video usitumie landscape. Na hii landscape yenyewe pia imeadjustiwa. Au jamaa mbona vipi? Yaani ukishaona mtu hivyo jua ana adjust hizi ovyo ovyo. Hizi ni profile ambazo tayari zimeshawekwa, hautaki kuziadjust. Ukiona mtu adjust hivyo jua ni mvivu, hataki kwenda kufanya editing. Umeona, usitumie landscape. Kuna mtu anatumia final details, usitumie final details. Kama ni video tumia neutral. Hii hapa neutral set. Neutral nimeiseti hapa. Lakini neutral yenyewe pia wauni wamekuja wameichezea chezea. Msitumie neutral ambayo chezea. Tumia neutral flat ambayo iko yenyewe wameadjust. Kuna mtu anatumia hii face full, achana nao. Monochrome ni black and white. Kama unataka black and white vizuri. Lakini last time nishai kuambiaga kwamba hizi kamera zina option ya kuseti, unakuwa una seti flat, unachomeka cable hapa, una profile inaitwa C-Log au Cine Style, unachomeka cable hapa, shoot hapa, yeah, unachomeka cable hapa, unachomeka kwenye kompyuta, sio umeelewa? Ushachomeka kwenye kompyuta, unachomeka waya hapa, ushachomeka kwenye waya, unakuja connect kwenye kompyuta, una install kitu kimoja kinaitwa Cine Style. Hii Cine Style ndio hii hapa. Hii inakupa picha na kuwa ni flat. Hizi ziko custom profile ziko tatu. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka Cine Style, hapa unaweka C-Log. So huyu mtu ni mimi ndo nimemwekea Cine Style. Kwa hiyo yeye alipenda Cine Style. Lakini mwingine anaweza akatumia C-Log, unaiweka kwa chini hapa. Kwa hiyo ni wewe ambapo unataka kutumia, je, unataka kutumia profile gani ambayo inakufaa? For me natumia Cine Style kwa sababu tayari kuna profile ya mbichi huku, so I'm going to Cine Style hivyo. So ukija kwenye autofocus unaipiga enable kama una lens nzuri. Kwa mfano lens iliyokuwepo leo hapa ni hii hapa. Umeona eh? Ngoja tuzungushe hivi uje uione vizuri. Umeona eh? Hii ni lens ya 90D, lakini ni lens ambayo ina support ni EF lens, lakini ni crop kwa ajili ya crop sensor, sio lens kwa ajili ya full frame. Ni 18-35. Kama mshasikia watu nikiwaambiaga sana, hii lens ni nzuri sana na maajabu hatari sana. Hii hapo, yes, na uzuri wake ni kwamba ina image stabilization hiyo hapo, ina autofocus na image stabilization pia ina rock. So kwa lens hii mimi ninachokifanya, kwa kuwa lens inaniruhusu, ninachokifanya nafanyaje? Nakuja na enable, alafu kwenye autofocus naweka L tracking. Kuna mtu anatumia zone, sijui unanielewa eh? Flex zone hii, flex zone ukiwa unatumia, umeona inachukua eneo lote na unaona kuna mipaka huko. Lakini mimi nataka inamtrack mtu. Kama unafunga kamera kwenye gimbal, ni lazima utumie hii hapa, itakusaidia sana. Na kama unamshuti mtu. So kwa hapo, na kwa upande wa picha mimi natumia MP4, sitaki kutumia picha ikiwa nzito. Lakini kama una shoot music video kutumia D80, njoo seti movie. Seti movie picha yake nakwambia onyesha, unaona baada ya kuiseti, ngoja nikurudishe kidogo. Unaona ikiwa MP4 inakuandikia hapa standard, alafu inakuandikia IPB au ni LPB. Ukiwa umetoa standard hapo, ukisema uweke movie, inakuja hapo for editing. Unaona juu inakwambia hapo juu hapo inasoma hapo, unaona for editing, ina maana hii ni kwa ajili ya ku edit. Tukipiga back, tukirudi huko, unaona ukibonyeza profile walete. So mimi napenda kutumia more, mimi napenda kutumia MP4. Tukija kwenye picture style hivyo hivyo. Na kwa nini ukiweka labda 60 frames hapa, na unaona hii kamera hapa imesetiwa iko nasema ni inaweka 50. Kwa kawaida haitakiwi. Ukisema ukija kwenye movie ukiseti ina rock inakuja kwenye ngapi? 25. Hii kamera kuna mtu amechezea setting vibaya. Haitaki kuwa 50, inatakiwa iwe ni 59. Sasa unaenda wapi kama unaona kamera yako inasema ni 50? Alafu hizi profile hapa ziko chache sana. Kwa hiyo unachotaka kufanyaje? Unataka ubonyeze hapa, unarudi baki kwenye menu, alafu unasogea huku mbele. Unasogea mbele, unasogea mbele, unasogea mbele, unaenda taratibu taratibu tu, usipanic. Unakuja hapa kwenye video system. Umeona eh?